Karibu tena mtazamaji, tuendelee kujuzana yanayojiri katika chumba chetu cha habari kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Shirika moja humu nchini la kushughulikia watoto walio na matatizo ya kupoza ubongo ama autism kwa jina la Autism Lights limeunga mkono kauli ya baadhi ya wabunge wa kaunti kupitishwa kwa mswada wa kujenga vyumba spesheli vya kutibiwa kwa watu ama wanaofanyia mazoezi kwa watoto walio na usonji. Wakiongea katika bunge la kaunti ya Nairobi, katibu mwelekezi Bwana Wamaratu amesema kwamba ni vyema zaidi kuwa na vyumba kama hivyo katika kaunti zote humu nchini, zipitishe mswada huo ili watoto hao waweze kupata msaada.
Occupational therapists as needed who.
Honorable Benjamin, the MCA Lembus.
Nairobi County being the capital city of Kenya, passing the motion, even now the other counties will follow suit. It means that they are motivated other counties that have not yet passed to pass this motion. And it means that 85 wards of Nairobi County, there will be a block autism class in one of the ECDs in the respective wards. Those are 85 blocks. That means all these children, autism children, it will relieve the parent, the moms who are suffering so much.
Kwenye taarifa nyingine, umri wa kustaafu kwa walimu ni miaka 60, lakini mwalimu Paul Kilonzo Mainge amekuwa mwalimu kwa zaidi ya miaka 50. Shuleni kwake anajulikana sana kwa kuwa mwerevu, japo umri wake umevuta kidogo, ni zaidi ya miaka 80. Caroline B ana taarifa hiyo ya mwalimu huyo mkongwe.
Tunakutana naye Mwalimu Paul Mainge, mwalimu mkuu katika shule ya Bishop Ndambuki Educational Center iliyoko kaunti ya Machakos. Ana umri wa miaka 82 na amekuwa mwalimu kwa miaka 58. Alistaafu miaka mingi iliyopita, ila rekodi yake nzuri ya walimu imefanya shule za kibinafsi kummezea mate, wengi wakitaka Mainge ajiunge nao. Kwa kuwa wanafunzi hawapo shuleni siku hii, anatualika nyumbani kwake.
1961, I started at Yatta. Then I transferred from Yatta to Makueni to 1962, where I became a headmaster. And during all that time, up to now, to the rank of the principal, I have been adding schools.
Mainge alianza kufunza somo la hesabu mwaka 1961. Wakati huo mtaala wa elimu ulikuwa ule wa enzi za ukoloni, na hata baada ya mtaala mpya kuzinduliwa mwaka jana, azma yake ya kufunza bado ipo.
I have energy to keep going, changing the young ones, though of my age.
Wanawe watatu ambao ni walimu wamejaribu kumsihi apumzike, ila kila wakati anaeleza kuwa ana huduma ya kutoa kwa wanafunzi. Mkewe pia ambaye ni mwalimu mstaafu anamsifu mumewe kwa bidii zake.
It's also challenging me. If it comes to waking up early, reporting to duty, I think he's more excellent than me.
Lakini kwa sababu ya ile ari na bidii ya kutaka kufanya kazi, ndio sababu bado anaendelea na kuna huo msukumo wa kuendelea.
Akitoka kazini alikuwa akitaka kukaa hapa, na nikaona watu kukitoka kila shule kila shule wakimtafuta angalau aende awe akiangalia mashule yao.
And for them encouraging me, the way he was encouraging me when I was still in primary.
Wanafunzi wake wa kitambo ambao sasa ni walimu na wakuu wa shule wanatoa shukrani zao kwa Mainge.
Yes, I
Even up to now, I teach mathematics from his concepts that he impacted in me. And when we compete in performance in our schools, this man is a gentleman.
But during the course of our work, he identified me and approached me. He told me, "Mwalimu, I've seen that you are capable and I want to recommend you to be a deputy head teacher."
Amefunza katika shule 4 za kibinafsi tangu kustaafu na anasema kuwa kama afya yake itamruhusu basi ataendelea kuwa mwalimu. Caroline B, KTN News.
Na mtazamaji, tukitoka huko Machakos tufululize moja kwa moja hadi juu pembezoni mwa nchi ya Kenya kule Turkana, ambapo wanadensi, wafanyabiashara na watalii kutoka nchi na maeneo mbalimbali wameanza kumiminika katika kaunti ya Turkana kwa minajili ya maandalizi ya awamu ya tano ya tamasha za utamaduni kwa Waturkana ambazo zitaanza rasmi siku ya Jumatano hadi Jumamosi wiki hii mjini Lodwar. Kauli mbiu ya tamasha za mwaka huu ni kutumia utamaduni, kukuza utalii pamoja na amani na maendeleo ya kanda. Ni tamasha ambazo ziliwavutia raia kutoka nchi zinazopakana na kaunti ya Turkana kama vile Uganda, Uhabeshi pamoja na Sudan Kusini. Na kwa sasa hivi tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari mwenza Elvis Kosgei ambaye katika macho yangu ya nyuma ya kichwa changu namuona amevalia magauni ya Kiturukana. Elvis, hebu tueleze kwa sasa hivi maandalizi yamefikia kiwango gani? Naona uko na wazee wa Kiturukana pale, wamekupasha yapi kuhusiana na tamasha za utamaduni wa Waturkana?
Naam, Lofty, kutokana na tajriba yangu pevu nimetwishwa na kufanywa mojawapo wa wazee wa jamii ya Turkana, hasa kutokana na mavazi ambayo niliivalia siku ya leo. Na hapa nilipo nipo kwenye mojawapo tu ya manyata ambayo kina mama tayari wamejimwaya mwaya labda kwa sherehe mahususi ambayo inafanyika kuanzia Jumaa hii hadi labda ifikapo hapo Jumamosi. Baadhi ya wanawake hapa wanasema wapo kwenye saluni, na kama unaona jinsi wanavyomfuma mwenzao nywele, labda ikiwa njia mojawapo na miondoko ya kuonesha mila, itikadi na jamii ya Waturkana. Wanasema kwamba ndiyo jamii ambayo ina ukwasi mkubwa hasa wa mila na itikadi hizi, manake itakapofika kesho basi utakuwa naionyesha dunia ni mambo yapi ambayo watakuwa wakiendeleza. Je, ni rangi gani ambayo watakuwa napaka, na endapo kuna alama zozote za chale ambazo watakuwa wamechanjwa, bila shaka tutajua mambo yalivyo. Na labda nimhusishe huyu mama tu nisikie sauti yake, wanamuita nani na anajisikiaje hivi sasa kwamba kesho atakuwa mojawapo akina mama ambao watakuwa wanatumbuiza hasa kwenye sherehe ile ambayo wanaita Tobong'lore. Wanakuita nani mama?
Naitwa Catherine Lobun.
Ejok.
Ejok.
Nyai.
Mamngache.
Aluai.
Mayona.
Sasa mama, unajisikiaje hivi sasa?
Ninasikia poa kwa sababu na najipanga kesho tupaye kitamaduni mangozi na shanga inaonyesha Tobong'lore. Sasa tuko kwa saluni tunatengeneza nywele na kesho tunapaa shanga na ngozi na kila kitu ambaye inaonyesha ni ya Waturkana.
Mama, labda ukilinganisha Tobong'lore na ile ambayo ilipita, ni nini ambayo unahisi kwamba kidogo itakuwa tofauti?
Ilikuwa tofauti kwa sababu hiyo Tobong'lore ya ile imefita, hatujapanga siku hiyo, tulikuwa na mpango tu ambaye, lakini ya saa hii iko mbele sana. Tunakaribisha hata wageni ambaye wengine anatoka Sudan, wengine anatoka Ethiopia, Uganda, hata Wakenya yote na Waturkana yote, hata Watoposa.
Naam, huku ukiwakaribisha hizo jamii kutoka Uganda, Sudan Kusini, hii style ambayo nakutengeneza labda inaitwaje kwa Kiturkana na ina maana gani?
Inaitwa awoikini akou. Awoikini akou ni kutengeneza nywele kama ile wengine anatengeneza salon, lakini yetu tunaweka kitu naitwa ekuroni. Hii Kenya hii wamama anashika shika hii nyeupe. Ndio kesho hii nywele inalala chini, tunaweka mafuta, tunapaka kitu kingine nyeusi, wengine anapakana ile dongo ya red.
Kwa hiyo mwanamke anatokea safi kabisa.
Anatoka safi kabisa. Kwanza wamama kabisa ambaye amewaleka anapaka ile ya black, wasichana anapaka ile inaitwa emunyaliri ya red, color red.
Kwa hiyo pesa inakuwa ni ya jokon kabisa.
Pesa na jokon erta munyalo jokon. Tanabiti eboli, tanabiti adol. Arash.
Hiyo ndio umesema nini?
Nimesema atafaa hii kitu ya mbele inaitwa arash. Ya nyuma inaitwa eleo. Hapa inaitwa eboli na yaka shanga. Imeshona shanga hii ndogo ndogo.
Mwisho kabisa utaambiaje wale ambao wanakusikiza hivi sasa kwa KTN?
Ile kitu nitaambia, sijui niseme nini.
Nawakaribisha.
Ninakaribisha hawa Wengine hata tutavalisha shuka ya kama hii ya Kiturkana, na hii shuka inakwanga Waturkana na Maasai ndio anapanga. Hata hii makabila ngine hii tutavalisha hapa. Nekisholongo na aburo. Na kopiro. Na koromwa ile naitwa amorogit.
Neorich.
Na worish ngezi nyarta kopia.
Asante sana. Wacha vile vile niweze kusikia kutoka kwa huyu mzee, wanakuita nani?
Jina langu ni Titus Ekiru. Mimi ni Deputy Director wa mambo ya Heritage kwa kaunti yetu ya Turkana. Naam.
Umesikia jinsi mama amesema kwamba kesho wamejiandaa kisawasawa. Umeona jinsi walivyojiandaa, wamekaribisha wale wageni kutoka Sudan Kusini, nchi jirani ya Uganda, kuna ile Wabeshi pamoja na Wakenya, hasa siku ama wiki hii. Binafsi mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba sherehe hii inaenda kama ilivyoratibiwa?
Mipango ambayo tumepanga hapa hivi kama kaunti ni kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia wananchi wote, hasa wa Turkana, wa Kenya wote ambao wako hapa, hali kadhalika majirani zetu kama vile Wabeshi, South Sudan, Uganda vile vile na hata nchi zingine za ng'ambo. Na ile mipango ambayo tumeweka hapa ni kuhakikisha kwamba wote wanajongea, tusherehekee utamaduni wetu. Kumbukeni ya kwamba Turkana is the cradle of mankind and the future of this world is in Turkana. Kwa hivyo ukipitwa na sherehe kama hii lazima hutatulaumu kwa sababu tumekupa nafasi hapa ukuje ujione mwenyewe, uvae, ukatike densi na hali kadhalika tujumuike kuona vile vitu vya utamaduni kama vile kuanzisha moto, jinsi ya kutengeneza ile mahindi na mambo mengine. Sasa kwa mfano vile mtoto anazaliwa, mila na desturi zote zitakuwa hapa. Ukipitwa tafadhali usitulaumu.
Naam, ameweza kufafanua kabisa jinsi mambo yalivyo na Lofty umeweza kusikia. Labda huyu mzee anivalishe tu kofia hii mzee. Valisha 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 kijana, naambiwa kwamba tayari nimekuwa mmojawapo ya wazee wa jamii hii. Basi Matambo, hiyo ndio hali ilivyo, hali halisi. Patakuwa na sherehe za utumbuizaji, sherehe ambayo nasema kwamba patakuwa na kuruka majoka, yani ndio mojawapo ya michezo ambayo imejitokeza kwenye jamii ya Turkana. Na labda kuwaonyesha tu watazamaji, yani kuna baadhi ya manyata ambazo zimetengezwa hapa na ndio mambo yatakuwepo hasa siku ya kesho, na tayari wameanza kutengeza. Kuna manyata ambayo wanasema kwamba ni jamii kali, na ndiposa labda itatumika kama kielelezo ambacho tayari wadau wanaohusika basi watakuwa ni wenye kukeleti katika sehemu hizi. Kwa hiyo kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nitakurejeshea Matambo pale studioni, hasa nikiwa nimekita kambi kwenye kaunti hii ya Turkana, hasa katika eneo mahususi ya Ekales, kaunti hii ya Turkana. Matambo.
Naam, nawe kweli umekita kambi pale na kuona swadakta kabisa. Nimeona mbuzi pale, wanasema mbuzi wa kupewa haangaliwi meno. Naamini ni wako umeshikiwa, utapewa baadaye, utatujuza. Aya, shukran sana Elvis. Naam, tubadilishe nyenzo kidogo tuangazie taarifa nyinginezo, ambapo kwingineko ni kwamba katika eneo la mipakani kati ya Kenya na Uganda, watu wa jamii za Pokot na Zabenyi wamekongamana kusherehekea uzinduzi wa daraja moja maridadi kabisa ambalo litawaunganisha. Daraja hilo litatumika kama ishara ya jamii hizo kuacha utamaduni wao potovu kama vile kuibiana mifugo na mapigano ya mara kwa mara. Sasa hivi wamekuwa kitu kimoja.
Nasikia kuna utaratibu pande hii.
Mimi nataka nishukuru nyinyi, nataka nishukuru gavana. Tangu tulikuja ofisi umetufanyia mambo mzuri. And kama sisi watu ya Uganda, nataka tu promise full support.
Ni siku tatu tu zimesalia kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaongoza marais wa mataifa manne katika eneo la Afrika Mashariki katika uzinduzi mpya wa bandari ya Kisumu. Hata hivyo, ubomoaji wa vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo katika ardhi ya shirika la reli nchini imeendelea leo na kuzua msukosuko miongoni mwa wafanyabiashara. Baadhi yao wametoa hisia zao kuhusiana na ubomoaji huo.
Kukuja jana napata kama tingatinga na fagia area hii, mpaka nikabaki na shida sana, kwa hata mimi niko na toi, niko na familia na nalipa nyumba, so sijui nitaanza biashara wapi.
We are welcoming the president to come, but tuko na grievances which won't be shut down. Juu tuko na maloni za kulipa, watoto wanaenda shule, alafu hii tabia ya kukuja na tinga tinga inalia ti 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 kila siku, alafu ikisalia hivyo mabati zetu zinaenda.
We are now misplaced na tuko na loans, tuko na watoto wa kuenda shule, hatujui tuende wapi. Tumeshtuliwa tu, wakakuja wakabomoa kila kitu.
What you can see here is that more than around 200 traders have been affected, but the number of people, the extended number of business people is about 3,000.
Na kutoka Kisumu tufululize hadi Busia ambapo mzozo unatokota baina ya familia mbili, moja kutoka mjini Nakuru na nyingine kutoka eneo la Teso, kaunti ya Busia, kufuatia uhalali wa mtoto ambaye kila familia inadai kwamba ni wao. Familia iliyoko mjini Nakuru inadai kwamba mtoto wao aliibwa miezi miwili iliyopita nyumbani kwao walimomwacha, huku jitihada zao za kumtafuta zikiambulia patupu hata baada ya kupiga ripoti kuhusiana na tukio hilo katika kituo cha polisi cha Nakuru. Naye mama anayedaiwa kumwiba mtoto huyo anashikilia kwamba mtoto huyo ni wake ambaye alijifungua tarehe 1 mwezi Mei na anazo stakabadhi za kuthibitisha hilo. Polisi katika kituo cha Adungosi walivamia boma la mshukiwa katika eneo la Lukolisi Teso Kaskazini na kuwachukulia wazazi ama kuwachukua wazazi hao waliomuiba mtoto huyo kabla ya kwenda kuandikisha taarifa.
Nyumba tena akatoka, but hatukuwa tunajua kama ni mtoto. Sasa mimi nikakimbia hivyo, kaenda kuulizia mpaka nikaenda police station ndio nikaripoti.
Wacha tungoje DNA. DNA ikifanywa itathibitisha mama ya mtoto ni nani, kwa sababu hawa wamekuja nyumbani kwangu wakaniambia ati wanatafuta mtoto yao, mtoto yao ni 2 months old.
Si tuko sure mtoto ni wetu, na hiyo kesi tungetaka ifanyiwe Nakuru. Juu sisi ni wa Nakuru, unaona hatuwezi kuwa tunakuja kufanya kesi.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya madai ya wizi wa mtoto, naomba kutamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima, na baadhi ya taarifa kuu ambazo leo tumeziangazia ni pamoja na msukosuko katika kanisa la SDA St Maxwell ambapo wale waumini pamoja na wasimamizi wanalaumu maafisa wa polisi na vile vile Marekani watu wawili kuuawa katika mzozo wa ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Mbali na hayo ni tamasha za utamaduni kule Turkana. Ni baadhi ya taarifa ambazo wanahabari wetu wako jikoni wanachomeka kucha kuzipika, wazitie roiko, kitunguu na vidohodoho vingine kwa ajili yako mwendo wa saa 1 na saa 3. Naitwa Lofty Matambo. Kwa heri, kaa hapo hapo kwenye dakika 10 zijazo anaingia Hassan Juma na Zilizala Viwanjani. Endelea kutazama KTN News.